Mwaka 1917 kulifanyika na mapinduzi duniani yanaitwa Bolshevik Revolution. Mapinduzi haya yaliondoa historia ya dunia ya mfumo wa uchumi duniani ambao ulikuwa unaendeshwa kwa kutumia currencies ambazo ni dirham na dinari. Zamani hasa enzi za Kaisari, ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu, walikuwa wanatumia madini kama fedha. Hapa Tanzania tulikuwa na dola ya Kilwa ambayo zipo sarafu zilizokuwa zinatumika wakati wa Kilwa. Zile sarafu zilikuwa zinatumia ni dirham na dinari. Mapinduzi ya uchumi yaliyofanyika mwaka 1917 ndiyo yaliyoanzisha benki duniani, International Monetary Fund, though ilikuja kuanzishwa baada ya vita vya pili vya dunia, lakini ndiyo asili ya kuwepo benki duniani ya kwanza ilijengwa Uingereza, ambayo ndio taifa lililoasisi mapinduzi yote haya. Kwa hivyo lengo la huu mfumo ilikuwa ni kubadilisha kwamba kupora rasilimali za mtu alizopewa na Mungu. Yaani mtu ukiwa una dhahabu, unao uwezo wa kuhifadhi dhahabu zako wewe mwenyewe nyumbani, hata kwa vizazi vingine vitakavyokuja vitafaidika kulingana na uchumi ambao Mungu amekuinua. Lakini mfumo huu wa kuchukua mfumo wa uchumi wa mtu kuumilikisha mtu fulani na kutumia nguvu yako ya uchumi kujinufaisha kwa kukupa asilimia ndogo wewe kama ya uongo uongo hivi, ulianzishwa mwaka 1917 na ndio lengo la kuwepo benki duniani. Na kwa sababu ya mfumo huu wa benki hauwezi kufanyika kwa kupitia fedha ambazo ni dirham na dinari, ilibidi kufanyika mapinduzi ya uchumi duniani kuanzisha mfumo mpya wa uchumi ambao unaitwa petro dollar economy. Kwa hivyo petro dollar economy ndiyo hasa pia sababu ya kuuawa kwa King Faisal, kwa sababu yeye alikataa, alikuwa amefika hatua ya kukataa kuuza mafuta yake kupitia mfumo huu wa dola, kwa dola. Na ndio kisa cha kuuawa nani, rais wa Libya nani, Muammar Gaddafi, kwa sababu alikuwa anataka kurudisha mfumo wa zamani kinyume na petrodollar economy. Tusiuze mafuta kwa mfumo wa dola, kwa sababu ukiuza mafuta kwa mfumo wa dola umempa utajiri Marekani. Sasa basi, baada ya kuuawa King Faisal mwaka 1974 ndiyo ikawa official kwamba kwa sababu mafuta Mungu ameyaweka katika nchi za Kiarabu, yote mafuta akayamiliki Marekani. Na kwa sababu kazi ya Marekani sio biashara, kazi ya Marekani ni kuprinti makaratasi na kukupeni kwamba nyinyi ndio muendeshee uchumi wenu. Huu ndio mwanzo wa mfumo wa uchumi unaoendeshwa na riba duniani. Na ndio maana mimi nimekuwa nikimsifia sana rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kwamba huyu ni miongoni na ndio Najashi wetu sisi wa Tanzania, ndio Vladimir Putin wetu sisi wa Tanzania. Inashangaza Waislamu hatuzungumzi mambo yaliyotokea kwa Gaddafi. Dr. Magufuli alikuwa wapi? Alikuwa Singida Manyoni, akamwambia wanaoangamiza watu tunawajua.
Wakamuua Gaddafi. Leo Libya ni nchi ya masikini inayoteseka kila siku. Walikuwa na shida na mafuta ya Libya. Leo wa Libya ndio kila siku wanapanda mitumbwi kwenda Ulaya, wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia. Demokrasia tulionayo hapa inatutosha.
Huyu ndio Vladimir Putin, huyu ndio Rumu wa sasa hizi. Na ndio maana unaona Rais Magufuli kila wakati anasema niombeni kwa nani? Kwa Mungu. Niombeni kwa nani? Kwa Mungu. Ni mtawala Ambaye anakataa utawala wa kidhalimu kama kauli ya Mtume Muhammad sallallahu wa amnauhum min dhulmi lmuluk. Kwa hivyo leo Muislamu kama usapoti Dr. John Magufuli, wewe hujui. Sasa watu wengine nikisema hivyo wanasema huyu jamaa ameshapewa na kadi ya nini? Ya CCM. Mimi kutaja haya haimaanishi kwamba ndio nimekubaliana na mfumo wa demokrasia kwamba ni njia halisi. Hapana. Bado nasema yote ni shirki. Lakini lazima ukweli ufanyeje? Usemwe kwamba Dr. Magufuli tunatakiwa tumpe kampani. Kwa hivyo ndio maana leo unamwona Dr. Magufuli amewapa Wachina kila kitu saizi, anawapa Wachina, anawapa Wahindi, huyu ndio yuko sahihi. Lakini marais waliotangulia hii nchi waliuza globalization, waliuza hii nchi kwa kuwapa mafreemason. Hii nchi imepewa mafreemason, ndio wako wanamaliza dhahabu Geita huko na sehemu zote, ndio wamemaliza Tanzanite, ndio wamemaliza mapembe ya ndovu zote, rasilimali zote, kwa sababu kazi ya Yajuju wa Majuju ni mufsiduna fil ardhi. Sasa Dr. John Magufuli ndio huyu room. Kwa hivyo tukianza kudili na Wakristo vizuri, nyinyi sisi Waislamu Tanzania tukafata manhaji hii, wallahi nawaambieni nchi nzima hii, hata wale wasiokuwa Waislamu wataelewa ukweli, wataingia katika Uislamu.
Ninachotaka tu kusema ndugu zangu na kwa Watanzania, tuko kwenye vita, na vita ya uchumi ni mbaya sana. Ninyi leo mmekuwa ni mashahidi mabilioni ya fedha haya ambayo nchi yetu imepoteza, lakini kwenye ripoti za Laflafu huwa wanasafirisha makontena kati ya 250 na 300 na 300 zaidi kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka ni zaidi ya makontena 3,600. Ukizidisha kwa tani hizi, maana yake ni tani 171 hadi karibu tani 200 za dhahabu. Ukizidisha kwa miaka 10 utaona ni dhahabu tani ngapi. Ukizidisha tangu mwaka 98 unaweza, ambao ni miaka 17, ukazidisha utajua ni tani kiasi gani na ni trilioni kiasi gani. Hiyo ndiyo Tanzania.
Mwenyezi Mungu amzidishie nuru kwa kazi nzuri anayoifanya kupambana na mafrimason yao. Sasa nyinyi mtamlaumu kwa sababu yeye yuko anatimiza Qur'ani kwa kupambana na ufisadi. Na uwezi kupambana na ufisadi ukategemea kwamba maisha yatakuwa mazuri. Watu wameshaharibu hii dunia kwa kiwango cha hali ya juu sana. Lazima tuanze upya. Lakini hii Dar es Salaam ilivyo saizi sivyo inavyotakiwa kuwa. We thank God kutuletea mtumishi wa Mungu John Pombe Magufuli. Through him na kaka yetu Makonda, this will be Dar es Salaam. Mimi namuita Mfalme Najashi. He's a real Christian. Kwa hiyo through serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, we are going to make Dar es Salaam as a peaceful land in Tanzania. Na itakuwa ni kimbilio ya ulimwengu mzima kwenye maisha machafu sana ambayo yako mbele yetu. If tuta act vizuri na Mungu akatusimamia, these things is possible.